Swahili Halisi Media International, jasiri hachi asili.
Naam, mapema leo hii majira ya saa 8 hivi na dakika kama 55 hivi saa za Afrika ya Kusini, nyumbani saa 9 hivi, ndege yetu ya shirika la ndege la Tanzania Air Tanzania ilitua tena kwa mara nyingine katika ardhi ya Nelson Rolihlahla Madiba Mandela. Nikisema hivi, sanamu hii ni ya huyu mzee wetu Oliver Reginald Tambo. Wazee hawa walifanya mengi, lakini yote juu ya yote tunashukuru serikali ya Tanzania kupitia mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na pia balozi wetu Mheshimiwa James G. Bwana wameweza kurejesha tena safari za ndege hii. Lakini sikuweza kuwepo, ila naye mmoja hapa alikuwepo katika ndege, anaweza kutuambia ile ndege ilikuwaje bwana, raha kiasi gani?
Naam. Kasomfi, ukisimuliwa hivi unaweza usipate raha ile ambayo inahitajika, lakini kimsingi ni kwamba ilikuwa ni raha sana. Tangu tunatoka Dar es Salaam tumeendeshwa vizuri, tumekaa angani vizuri, tumetua vizuri, huduma ndani ya ndege zilikuwa nzuri. Na nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui, tulikata keki ikiwa ni ishara ya ufunguzi wa safari tena kwa mara nyingine kuja hapa South Africa. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la ndege, mama yetu akatuongoza kwenda kukata keki, na tulikuwa na viongozi wote akiwemo pia mkurugenzi mpya wa shirika ambaye tuliambatana naye na maafisa wengine kutoka serikalini ambao tulikuwa nao pamoja na mheshimiwa waziri mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo jema sana, ilikuwa ni kitu cha msingi, raha kabisa ya safari na simulizi ndani ya ndege. Wakawa wanasema kwamba hasa wafanyabiashara wamefurahishwa na kitendo cha kupata tena usafiri mwingine wa moja kwa moja, kwa sababu walikuwa wanazunguka wanapita Kenya, Zambia, wanakwenda Ethiopia, ndio waje huku masaa zaidi ya 9 wanatumia wakiwa angani, lakini hii ya moja kwa moja masaa 3, lakini pia vile vile unapata faida ya mizigo ambayo utabeba. Wameongeza zile luggage zile, unapata 3 zenye kilo 23. Maanake mtu mmoja una uwezo wa kubeba kilo 90 kwa safari moja kutoka Tanzania kuja Afrika Kusini, kutoka Afrika Kusini kurudi Tanzania.
Wacha bwana.
Ni safari nzuri, usafiri mzuri. Umesema hapa mama anaupiga mwingi, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kwa hili tunampigia saluti.
Asante. Amesema saluti. Unajua sasa sisi kule kwetu Mbeya kule ule parachichi nini ndizi nini, kumbe tutabeba mizigo ya kutosha.
Naam. Kabisa. Yeah.
Umesema umetua hapa.
Naam.
Ni mara yako ya ngapi kuwepo katika ardhi hii ya Mandela?
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Mara ya kwanza nilitua hapa wakati nakwenda Namibia.
Ilikuwa ni transit.
Transit. Nilitua mara moja.
Kutoka manake.
Sikutoka. Lakini safari hii nimetua, ni safari yangu nzuri sana kwa sababu nimetoka na nitatoka na nitakaa hapa kama siku mbili tatu, alafu baadaye nitarudi nyumbani Tanzania.
Leo hii
Hapa ni nyumbani.
Na pia kizuri zaidi umekwenda na twiga mnyonge, wanasema twiga madaha, ndege yako ya nyumbani.
Naam.
Yaani pale nyumbani unaweza kuambia mimi nasikia kutapika au mimi nasikia sijui nataka pilau makande.
Kabisa kabisa.
Ni nyumbani, ndege unaongea lugha ya nyumbani.
Ni nyumbani.
Kwa kweli imependeza jamani.
Kabisa kabisa.
Niko naye Omar Katanga hapa, lakini kuna mengi yatafuata baada ya hapo. Hii ilikuwa ni ziara yake, lakini ana lake la msingi ambalo litafuata, ambalo labda tudokeze kidogo tu.
Kidogo tu. Hapa Afrika Kusini zinafanyika tuzo za Zikomo. Leo Zikomo ni tuzo ambazo zinatambua umahiri wa watu mbalimbali kwenye kada tofauti tofauti, na mimi nashiriki katika tuzo hizo kama mwanahabari bora wa Afrika wa mwaka. Ndio kategori ambayo mimi nawania, na nimekuja hapa kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye tuzo. Insha Allah nitafanikiwa kupata tuzo na nitarudisha nyumbani Tanzania.
Ona bahati hiyo. Leo hii tumepokea ndege ya nyumbani, lakini pia mtu wetu wa nyumbani naye pia yuko katika tuzo ya Zikomo. Zikomo katika lugha ya kule Chinyanja, Zambia, ni manake asante, yani Zikomo. Hapa wanasema siabonga. Na pia Botswana wanasema kialeboga.
Siapo
Ila ni zote hii ni Afrika. Unajua Afrika ni moja, inapendeza.
kabisa.
Katanga karibu sana.
Nashukuru sana
Watanzania jamani, ndege yetu hii, fahari yetu, tuunge mkono jitihada za serikali, tuunge mkono kile ambacho kitakuwa na manufaa kwetu sote.
kabisa
Sitakuwa na mengi, basi tuonane wakati mwingine. Ndege ndio hiyo ishatua na imekwisha kurejea nyumbani, na itakuwa na safari 5 kwa wiki ambazo wewe sijui unabaki vipi.
kabisa.
Asante Katanga.
Naam.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Yeah, asante sana.
Asante sana. Shukrani.
Okay, shukrani. Nyuma ya kamera David Mabuma. Asante sana.